Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Njoo pate burudani, wazungu nawaona. Msebi akatua, mambo kama kawaida, hakuna mbambamba Simba.
Hebu tuambie unataja kumuona nani leo huko ndani?
Na mimi bwana, kikosi cha Simba chote nakiamini.
Mimi naitwa Abdalla Ondeu.
Abdalla, naona umetupia uzi mpya kabisa, bado wa moto, umezinduliwa jana na leo umetupia, na ulivyokuwa umepambana kuipata hii jezi. Hebu tuambie leo matarajio yako huko ndani ni nini?
Da, leo tunatarajia ushindi tu. Tunatarajia ushindi na tutafunga nyingi tu. Sababu tupo vizuri trip hii.
Hebu kakaangu, hebu tuelezee, yani huko ndani leo umefitoka nyumbani, umetupia uzi wako mpya kabisa. Unatarajia kumuona nani leo huko ndani kikosi chenu kikitangazwa?
Da, bana kuna mtu mmoja kama Fili namkubali sana kitambo sana, Fili namuelewa sana.
Leo kikosi chenu kikufanyie nini?
Leo natarajia nipate ushindi bora tu. Natarajia na nitapata goli nyingi sana leo sababu na watu wa kazi.
Yaani siku ya leo nategemea burudani, nategemea furaha kubwa sana kutoka kwa Simba Sports Club. Maana yake chama langu naliamini, namwamini sana Mama Babra, namwamini Mo Dewji, nawaamini viongozi wote wa Simba kwa sababu wamesababisha wana Simba tuwe na furaha licha ya jezi kuwa kuchelewa, lakini kitu kilichofanyika jana na bwana huyu Vunja Bei, saluti sana kwake, na tunaamini yani msimu huu we are unstoppable for everything, kwa kila kitu we are unstoppable. Tumeanzia kwenye jezi, tunakuja ngao za hisani na tunamalizia kabisa na ligi nzima East Africa. Sasa kimataifa ndo asiseme kabisa yani.
Hebu tuambie leo unatamani kumuona nani huko, mchezaji gani?
Yani leo natamani sana kuwaona wachezaji wangu wa mbele wote, viungo wangu wote. Kwanza Pape Ousmane Sakho, nataka nimuone, nataka Pape Ousmane Sakho wa kwanza, Okra nataka nimuone Okwa, nataka nimuone forward kutoka Ulaya. Pia nataka kumuona yule mtu ambaye aliwagaragaza.
Ukitaka furaha basi wewe njoo Simba, hamna kingine. Kwa hiyo leo ni sikukuu ya taifa. Hii 8 8 ingefutwa, ingewekwa Simba Day ndio sikukuu ya taifa, hamna kingine.
Said, hebu tuambie kikosi chenu leo unakiangaliaje na nani huku ndani leo ukimuona leo moyo wako Said utarudi kwa amani kabisa?
E bwana, mimi wote, hakuna mchezaji hata huyu mmoja mbaya kwenye kikosi chetu. Mimi wote na usajili mpya wote, hakuna hata Okra sijui nani, wote yani hamna hata mmoja ambao kusema huyu labda ni mbaya. Wote ni wazuri, kikosi kizuri. Simba ni furaha, na ukiwa Simba lazima uwe mnene, lazima unenepe kwa furaha.
Matarajio ni mazuri kwa sababu timu nzuri, tunashukuru Mungu, viongozi wetu waadilifu na wanasajili wachezaji ambao tunawaelewa sasa, au sio? Japokuwa mwanzo kwa tunaleta complain, wanachelewa usajili si na nini, lakini sasa tumeona nini kinachofanyika na viongozi wafanya kazi nzuri. Tunachoomba Mungu tupate matokeo mazuri, cha kwanza. Cha pili, kujituma kwa wachezaji, kwa sababu wachezaji wameenda pre-season, ni tofauti na wale jamaa wale wenye zile nguo zao ambazo wameweka majumba ya mjini yamekuwa kama ni showroom si za magari au ni nyumba za misikiti na ibada, lakini timu nzuri. Tunaomba Mungu wachezaji wajitume, wakishajituma wanapata icon ya Simba.
Mpenzi mtazamaji wa Boss TV, nimekutana na mashabiki waliopendeza kabisa na jezi yao. Ningependa kufahamu unaitwa nani? Baba. Bana, mmependeza, hongereni.
Kawaida yetu.
Sasa siku ya leo wewe matarajio yako ni kumuona nani?
Obvious tumesajili watu wengi, nataka niwaone kina O wale wote, Okra, Okwa, waone na wengine ambao wamesajiliwa vile vile vijana hapa hapa kina Nasoro Kangalamu, wote timu nzima kwa ujumla, kwa sababu unajua timu ina kocha mpya. Kwa hiyo kocha mpya maana yake anaweza kama mfumo tofauti, wale hata wachezaji wa zamani unaowaona wanaweza kawa na namna nyingine ya uchezaji leo.
Na siku ya leo una uhakika Simba ameenda kushinda kweli?
Hakika
Eh?
Simba wanapanga Simba sio msaada waja wale ambao wanacheza hivi ndio wafanikiwe. Inawezekana sisi tukashinda leo kwa sababu ya maandalizi yetu. Sisi kama tumeweka Misri, unajua sio kipindi.
Sawa, lakini tunajua tarehe 13 mna mechi ya ngao ya jamii na Yanga.
Sahihi.
Ili kombe linabaki au bado litaendelea kurudi kule lilipokuwa?
Kauli mbiu ya msimu huu Tunaanza na ngao ya jamii tarehe 13 inshallah.
Dada, chochote hapo.
Simba nguvu moja, chama kubwa.
Asante.
Simba inatupa raha, ni klabu kubwa.
Hebu mzee wangu, umetoka nyumbani umefika hapa, unataka kumuona nani kule uwanjani leo? Tulikuwa tuna kitambulisho ukasema jamani, kikosi leo kimekamilika, lakini nimemuona huyu, moyo wangu unasuhuzika.
Kuna kijana anaitwa Augustino Akra.
Unamsemeaje?
Ah, huyo mtoto achana naye.
Unamzungumziaje?
Tuliona tu kwenye nani, leo tunaenda kumuona live uwanjani. Kuna mtoto mwingine, huyo mtoto mmoja anatoka huko Nigeria na timu ya Rivers. Aliwaonyesha kazi hapa, watu walijua kazi yake nani. Anaitwa Okwa, Nelson Okwa.
Hebu tuambie mzee wangu, siku ya tarehe 13 dabi ya Simba na Yanga, siku ya ngao ya jamii, hebu tuambie tunaiangaliaje mzee wangu, unaiangaliaje siku hii?
Kwa kikosi hiki, mimi sina la kusema. Wao watafute tu, waitwe biti biti, watakuwa warembo. Kama watakuwa warembo watajua wao, lakini watafute njia ya kutokea.
Asante.
Mimi nilikuwa juzi.
Okay, hebu naizungumziaje leo? Leo wapinzani wako leo wanaenda uwanjani.
Wapinzani wangu natakia heri tu waende salama. Kwa sababu timu wanaocheza nao ni vibonde, sio kama sisi. Sisi tumecheza mabingwa kwa mabingwa. Wazee wanacheza mabingwa.
Sasa mzee Karata, wewe ukiwa upande wa pili, lakini leo uko uwanjani, hebu tuambie tarehe 13 leo unazungumziaje?
Hawatoki, hawatoki. Hawatoki, hawatoki hao.
Asante mzee Karata.
Haya.
Nje na kikosi. Cha kwanza kuna show nzuri. Kikosi changu mimi naamini, yani huyu mgeni wetu tumemwalika. Yani kala nyingi tatu. Kwenye kikosi chetu kala nyingi tatu.
Tuambie siku ya tarehe 13 unaiangaliaje?
Dadangu tarehe 13. Unajua Simba na Yanga na kuwaamini kagi. Lakini tarehe 13 hatutukubali hali ya nyuma. Kwanza tunaanza na hii, alafu inafuata inayokuja.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.